Allahu Akbar. Hana wasiwasi hata kidogo. Lakini zamani hapa ilikuacha kwa mtu umeona huyo. Sasa nilikuwa naomba sasa vile vile, mimi leo nimeamua kwa hiari yangu, baba mzee Gabriel yeye atambulishe kuu yake, na kwa sababu yeye ni mwenzangu, ni mtoto wa mzee, yeye mwenyewe kama mzee atataka kutuombea dua, atataka kusema neno, yeye mwenyewe amkaribishe. Baada ya hapo tupeleke mzee pale kwenye chochote kile, ili jambo lile limekwisha na tuweze kuondoka. Kabla hiyo sasa namkaribisha mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Injinia Robert Gabriel. Yeye atakuwa na maneno mawili matatu, alafu atamkaribisha Mheshimiwa Mufti kutoka Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, mjumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, wabunge wetu, mbunge, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya, mashehe wote wa mikoa ambao wapo, shehe mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, Katavi, mkoa wa Tabora, viongozi wote ambao wamekutana na Mufti. Assalamu alaikum tena. Naomba ni heshima kubwa Mheshimiwa Mufti kwetu kama Mwanza, uwepo wako kama kiongozi wa dini, lakini sisi tunakupokea kama mjumbe wa Mungu kwa taifa letu la Tanzania, kwa nafasi ambayo unaifanya kwa taifa letu ni zaidi ya kuwa kiongozi wa Uislamu. Unaongoza Watanzania kwenye njia njema, uzalendo, kupenda taifa lao, ndilo ambalo Mwenyezi Mungu ametuleta huku. Lakini hata katikati ya vita kubwa ya janga la CORONA, Mufti umekuwa ni mstari wa mbele. Mimi mtu akiniambia nani unamfahamu katika wapiganaji wa vita hii ugonjwa, jina lako liko kwangu kwenye kiganja. Kwa hiyo sisi tunashukuru na kama vijana wako kwetu si fahari kufika hapa, na hata mimi nilikuwa na ratiba huko nikasema kuna ratiba ya Mufti zote zitavurugika, lakini ya Mufti nayo isimame. Kwa hiyo tumefika hapa kwa fahari kubwa, na sisi kiu yetu ni moja tu, ni dua. Na maneno haya yasiyo ya kuchelewesha na wala sio jambo. Wote walioko hapa nimeona wana kiu ya dua yako, wana kiu ya kupata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nimalizie hapo, ili baraka za Mwenyezi Mungu ambazo tunatembea nazo tuondoke nazo hapa tulikuja, na ninafurahi kwamba usiku utakuwa hapa, najua utapambana. Kama kuna mashetani yote ya kujificha ataondoka kwa uwepo wako. Asubuhi ukiondoka, Mwanza itakuwa salama, na sisi tutakupa ushuhuda tu kwamba tumeona mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.